Mitandao ya kijamii ina nafasi kubwa sana ya kuhamasisha watu kulipa kodi kwanza, lakini la pili kuongeza ile base ya walipa kodi. Sasa tuna walipa kodi wachache. Kupitia msukumo wenu, mitizamo yenu, makala zenu, maoni yenu, kwenda kuwauliza wadau kwamba kodi zina umuhimu gani, tunaamini kwamba base ile ya walipa kodi itaongezeka. Sio hivyo tu, lakini pia tunataka watu wadai risiti wanapofanya ununuzi wote, na risiti zenyewe ziwe ni zile ambazo zina thamani halisi ya hela waliotoa. Kwa mfano, siku hizi watu wanaenda madukani, bana, unataka na risiti au hutaki na risiti? Ikiwa risiti bwana, nitakuuzia shilingi 100,000 hii simu, lakini bila risiti ukitaka na risiti nitakuzia 200,000, bila risiti nitakuzia 150,000. Sasa watu wana opt kwamba bana nipe bila risiti, kumbe ile simu bei yake ni 120,000 au 150,000, na hela nyingine ambayo ingesaidia maendeleo ya kwako wewe kununua dawa hospitali na nini, umemwachia mwenye duka, kwa sababu tukakwambia ikiwa na vati kiasi hiki, isipokuwa na vati kiasi hiki. Kwa maana yake tunaikosesha serikali mapato yake ambayo yangeweza kutumika kuhudumia jamii, kutuhudumia sisi sote. Kwa hiyo nawasihi